Kwa wale mnaofuatilia mambo ya siasa za kikanda na ulimwengu, mtakuwa mnafahamu kwa njia moja au nyingine ni jinsi gani sasa hivi viongozi wa serikali za Ulaya wamebaki katika hali ya kughafilika, wasijue wanafanya nini baada ya baba yao Rais wa Marekani Bwana Donald Trump kufanya mahojiano ya moja kwa moja kwa njia ya simu na mtu wasiyempenda, yani Vladimir Vladimirovic Putin, rais wa Urusi. Trump ametamka waziwazi kwamba anataka vita kati ya Urusi na Ukraini kusitishwa na tayari hatua za awali zimeanza za kutafuta suluhisho. Lakini pia mapendekezo ya kukomesha vita hivyo yamewekwa bayana na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio. Kwenye mkutano wa NATO, Rubio aliwaambia wazi bila kumumunya maneno kuwa Ukraini haiwezi kuyarudisha yale maeneo ambayo Putin aliyachukua. Kumbuka, Urusi inamiliki hadi asilimia 20 ya nchi ya Ukraini upande wa mashariki. Vilevile, mpango wa Ukraini kujiunga na NATO kama anavyotaka Rais Zelensky wa Ukraini, hiyo ameambiwa asahau kabisa. Sasa Marekani pia imesema haitothubutu kupeleka wanajeshi wake katika ardhi ya Ukraini kama baadhi ya viongozi wa Ulaya wanavyotaka. Kinachowaacha na ukakasi hawa kina Olaf Scholz wa Ujerumani, kina Macron wa Ufaransa ama Keir Starmer waziri mkuu wa Uingereza na viongozi wengine wa nchi za Ulaya ni kile kinachoashiria kutengwa kwao na kukosa sauti katika migogoro ama katika mgogoro huu wa Ukraini na Urusi au Russia. Mpango wao ambao ulikuwa ni kama ndoto tu ya kuishinda Russia katika vita umefeli, lakini kwa sababu ya kiburi chao wamekataa kuyakubali hayo. Urusi ameendelea kuimarika kiuchumi hadi kushinda baadhi ya mataifa ya Ulaya licha ya kuwekewa maelfu ya vikwazo vya uchumi. Ikumbukwe baada ya Urusi kuanzisha mashambulizi ya moto kwa kuingiza majeshi yake Ukraini miaka mitatu iliyopita, Umoja wa Ulaya lakini pia Marekani chini ya Rais Biden waliweka vikwazo baada ya vikwazo, lengo lao likiwa ni kuisambaratisha Urusi na kupunguza uwezo wao kiuchumi ama kupunguza uwezo wake kiuchumi. Trump amesema Marekani imeshatoa zaidi ya bilioni 300 dola za Kimarekani katika kuisaidia Ukraini hali ya kijeshi au kwa kupeleka silaha nzito nzito, lakini kila kitu ni kama kimepotea, kwani Urusi ndiyo kwanza inayachukua maeneo ya Ukraini kila uchao. Sauti wanazotoa wanasiasa wa Ulaya zimejaa hasira, kwani kiuhalisia Putin, rais wa Urusi, anaonekana mshindi ikiwa kutakuwa na makubaliano ya amani. Msimamo wao ni kuendelea kuisaidia Ukraini kuendelea kupigana, lakini wasichokikubali ni kwamba Ukraini haina uwezo huo, kwani ina upungufu wa wanajeshi ukilinganisha na Russia.